Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na sasa mtazamaji, tukuwekee yote hadharani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezindua kampeni zake rasmi jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa hiyo.
Viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam kunakoshuhudiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitumia viwanja hivi kuweka alama ya kampeni zenyewe. Zimeanza kwa wagombea wa ubunge kutoa salamu.
Mheshimiwa, leo ni faraja kubwa sana kuwepo hapa katika uwanja huu wa Zeki Mbagala.
Nataka niwaahidi kwamba tunaenda kushinda, na hizo ndio salamu kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akasema wamejipanga kuhakikisha wanafanya kampeni nchi nzima.
Ndugu zangu wa Dar es Salaam, taarifa za ziada atazitoa mgombea urais mwenyewe. Itoshe kusema katika hatua hii sisi kama chama tuliandaa wagombea ubunge katika majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani. Tuliandaa madiwani katika kata 3958 zinazounda Tanganyika, hali kadhalika upande wa visiwani.
Wakati TBC wakiwa mubashara kwenye matangazo hayo, mwenyekiti huyo akatoa tamko la TBC kufungasha mitambo na kuondoka kwenye viwanja hivyo.
Baada ya kuanza kuzungumza, TBC walikuwa wanarusha matangazo haya, wameshafunga matangazo kwa sababu wanafikiri wao ni television ya CCM. Nasemaje wananchi? Waondoke. TBC tunawapa dakika 15 muhame viwanja hivi. TBC mna dakika 15 kuondoa vyombo vyenu uwanja huu.
Naam, kufuatia kitendo cha mwenyekiti wa Chadema kuamrisha kufukuzwa kwa TBC wakati wanarusha matangazo mbashara, shirika la utangazaji Tanzania TBC limetoa tamko la kulaani hatua hiyo. Tusikilize.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC limesikitishwa na kitendo cha uongozi wa Chadema kuwakemea na kuwafukuza watangazaji wake katika mkutano wa kuzindua kampeni za mgombea wao katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam jioni hii. TBC1 na TBC Taifa kama chaneli za umma zilikuwa zinarusha matangazo ya moja kwa moja kwenye uzinduzi huo kwa mujibu wa sheria na mwongozo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mwongozo wa tume wa mwaka 2020 kifungu E na J, kanuni za maadili ya tasnia ya habari, vyombo vya utangazaji vya umma pia vinavyo wajibu wa kuhakikisha maudhui yanayorushwa hewani yanazingatia maadili ya taaluma na ya jamii. Kitendo cha uongozi wa Chadema kutangaza kuwafukuza watangazaji wa TBC si cha kiungwana na kinahatarisha usalama wa watendaji hao na vifaa vyao. Pamoja na kwamba TBC inapanga kutoa taarifa rasmi polisi na kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa inasitisha rasmi kurusha matangazo ya Chadema hadi hapo watendaji wake watakapohakikishiwa usalama. TBC inapenda kutimiza wajibu wake wa kisheria na imekuwa tayari siku zote kufanya kazi na vyama vya siasa bila ubaguzi.
Naam, tukiachana na masuala hayo ya kisiasa tuangazie ripoti nyingine.